Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, ama baada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, kwanza nikukaribisheni sana na vile vile kuwatakia utazamaji ulio bora kabisa. Mjisikie mko sehemu nzuri kabisa katika Straight Path Dawah, na hii ni channel ambayo huwa tunafanya discussions zinazohusiana na imani, imani ya Kiislamu na imani mbalimbali za hapa na pale ambazo wanadamu wamezua. Mimi kwa jina najulikana kama Ramadhan Kuria Bin Kaguo, na huu ni uwanja maarufu wa Jacaranda. Sehemu hii ni sehemu nzuri sana ya kufanyia dawa kwa kuwa ina watu wanaotaka kujua. Watu wengi wanakuja hapa kutaka kujifunza. Changamoto inayokuwepo ni kwamba sisi hatukai sana hapa, tunatembea mara moja moja. Kwa hivyo siku ya leo alhamdulillah nimeandamana na mwalimu wangu hapa. Naomba karibie uweze kusalimia watazamaji na vile vile uweze kuwakaribisha kabisa katika channel inshallah.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kitengo cha Straight Path Dawah, na leo tuko katika uwanja huu wa Jacaranda. Lengo na madhumuni ni kuweza kufikisha kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kwa wale ambao hawajawahi kujaliwa kupata nuru ya Uislamu. Karibuni tuandamane sote sako kwa bako hadi tamati ya kipindi, na kama bado haujawahi kusubscribe pale, ni muhimu sana kusubscribe ili uweze kupata vipindi vyetu kila wakati tutakapokuwa tukivitoa na kuviweka mtandaoni. Na ukiwa na maoni mbalimbali ya kuchangia pia unaweza kutuandikia pale katika comment pale chini, na tutaweza kuzifuatilia na kuzichukulia kwa makini. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kabla sijaendelea, nizungumzie tu kuna kitabu chetu ambacho tumekuwa tukisisitiza watu waweze kukinunua kwa wingi na kuhakikisha kwamba tunasambaza kwa wingi, kwa kuwa ni kitabu ambacho kinasaidia watu kujifunza elimu ya mjadala. Kitabu chenyewe kinajulikana kama Uislamu katika Mwangaza wa Qur'ani na Biblia. Kitabu hiki kinatoa hoja na kuvunja hoja, na kwa wale ambao wanajifunza elimu ya mjadala ni kitabu muhimu sana, hufai kukosa katika silaha zako. Kwa hivyo kitabu hiki tunawasihi Waislamu ambao wangependa kusponsor kazi ya dawa, nao wasione kama labda wanatoa bure. Tunatoa kitabu hiki kwa $10 tu, ama unasimamia tu kwa $10 zako. Hakikisha kuna mtu anapata kitabu hiki na utakuwa umemfikishia dawa kubwa sana. Kuna watu wako wanafanya kazi nyumbani pale, wengine si Waislamu, au pale kazini kuna watu wanakuuliza maswali mengi, mbona nyinyi Waislamu, mbona hivi, mbona vile. Basi ukiwa na kitabu hiki unakivuta tu pale kwenye drawer, unaekelea mezani hasa, na unamwambia kaa chini, ulikuwa unasemaje? Sasa unasema Yesu ni Mungu. Aha, tunaingia katika kitabu. Kwa hivyo utakuwa unaangalia aya za Qur'an zinasemaje, katika Biblia maandiko yanasemaje. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kinaweza kukusaidia sana kuvunja hoja au kujenga hoja. Kwa hivyo wapendwa watazamaji, tunaomba kama kuna mtu anaweza kuchukua vingi vile vile tuweze sababu dawa nayo inahitaji support kubwa, na vitabu hivi vipo na tunaendelea kuchapisha vingine. Kama unaweza kuchukua vitabu kama 100, hiyo itakuwa ni kama $1,000. Kwa hivyo watu 1,000, watu 100 watapata kitabu free of charge bila kununua, waliosilimu na wanaotaka kusilimu, kwa sababu ni kitabu ambacho kinasaidia wengi, wamekisoma na wakasilimu, na leo alhamdulillah wanafanya dawa. Kwa hivyo nisichukue muda mrefu. Kwa maswali zaidi, nambari yetu ya simu iko hapo kwenye screen yako, wasiliana nasi ili tujue namna gani utaweza kufikiwa na kitabu hicho, na tunashukuru kwa wale ambao tayari wameshavichukua, na Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Kwa wale ambao mko Tanzania vile vile vinapatikana pale Dar es Salaam, msikiti wa Mtoro kwa Sheikh Swaimu Gwao. Kwa hivyo usiseme kwamba Mimi niko Tanzania, niko mbali. Na wale pia mlioko nje ya nchi katika bara zingine, inshallah tutawatumia tu, wala msijali. Kwa hivyo siku ya leo wacha tusubiri kaka zetu, dada zetu ambao wanataka kujifunza elimu ya Uislamu, tusikie watakuja na yapi inshallah, kwa kuwa tumekuja. Walimu wamefika, mwalimu yuko hapa, wanafunzi na shangaa. Sijui nani anatakiwa kutangulia darasani, maana wewe ni mwalimu. Anayetangulia kuwa darasani ni nani?
Kawaida mwanafunzi yafaa atangulie darasani, mwalimu ampate mwanafunzi ameketi, yuko tayari kusoma. Hiyo ndio kazi ya mwanafunzi, akisha anafika darasani mapema.
Elimu mseto.
Elimu mseto. Lakini sasa huku sisi walimu ndio wanatafuta wanafunzi. Wanafunzi wenyewe makaidi hawapatikani.
Sasa si ndio hivyo, tunaona hata katika kitabu chao Yesu anasema alikuja kutafuta kilichopotea.
Naam.
Kwa hivyo na sisi vile vile tumekuja kutafuta kilichopotea. Inshallah usibanduke na usisahau kusubscribe.
Rumlamu kata sisi mbe rumlamu efwe tunatembea hapa kidogo, tunapatia watu elimu.
Kwanza tujuane. Mimi naitwa Ramadhan, Muislamu. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Maxwell.
Maxwell. Wewe ni Muislamu ama ni Maxwell?
Maxwell.
Dini gani?
MSDA.
SDA ni Sabato, wa Sabato, Mkristo, sio?
Mkristo.
Asante sana. Unakaribisha kwenye dini ya Uislamu. Brother, naomba nikusalimie. So vibao sogee, tusemezane. Tuweze kujua ni kipi ambacho kimetuleta hapa. Hebu naomba umpe huyu kwanza pamphlet moja hapa, ziko kadhaa, na pia kuna kitabu kama hiki unapata free of charge. Kitabu hicho kinaongelelea kuhusu Islam and Muslims. Naomba hizi pamphlets. Bwana Maxwell, unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Sijui kitu hapo.
Hujui chochote kuhusu Uislamu.
Sijui chochote.
Ungependa kufundishwa?
Ningependa kufundishwa.
Uko na swali specific ambalo ungependa kuuliza ujibiwe, au ungependa tu kuelezewa moja kwa moja?
Ningependa tu kuelezewa. Moja.
Alafu na sisi tukuulize swali kuhusu SDA.
Yeah, yes.
Na nyumbani ni wapi?
Bungoma.
Bungoma, karibu na kule kwa Yesu wa Tongareni.
Yeah. Kabisa.
Ama Yohana Mbatizaji. Unajua hao watu?
Huwa nawasikia tu lakini Tongaren najua huko.
Hata kuna mwingine juzi ametokea sehemu inaitwa Lurambi.
Lurambi. Naam. Lurambi ni Kakamega.
Wapi? Kunaitwaje?
Lurambi ni kaunti ya Kakamega.
Naye anasema yeye ni Mungu. Huyu jamaa ametokea Kakamega anasema pia ni Mungu. Sasa sijui hawa ndugu zetu Waluhya bado atokee mmoja aite aseme ni shetani. Sasa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo sisi hapa tumekuja kuelezea kuhusu Uislamu, na Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu amependekeza ifuatwe na wanadamu wote. Kuanzia Maxwell, na brother unaitwa nani?
Charles Wambua.
Charles Wambua. Kwa hivyo ukisikia Uislamu, Uislamu ni dini ya watu wote. Haina kabila fulani kwamba hao ndio wameletewa ya Uislamu, hapana, ni dini ya watu wote. Sasa huu Uislamu maana yake ni unyenyekevu. Ukisikia kunyenyekea, kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Utiifu kwa Mwenyezi Mungu, huo ndio unaitwa Uislamu. Kwa hivyo unapoambiwa kuwa Muislamu, unaambiwa nyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Umeelewa mpaka hapo?
Nimeelewa.
Sasa ukinyenyekea Mwenyezi Mungu, inatakiwa huyo Mwenyezi Mungu mmoja uwe ndio unamtii yeye tu. Usiingize mwingine hapa katikati ukasema na huyu pia yuko karibu na Mungu pia anatakiwa kuabudiwa. Haifai. Katika Uislamu tunatakiwa kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake ambaye ametuumba sote. Hapo umeelewa?
Nimeelewa.
Sasa uliza swali.
Mimi ningependa tu mtufundishe hii dini ya Uislamu.
Na ukifundishwa utaelewa, alafu baadaye utasilimu, si ndio?
Ndaelewa.
Kuna watu hata ukiwaeleza hawaelewi, lakini wewe nimeona ukielezwa unaelewa, au sio?
Ni hivyo.
Bwana Charles Wambua, naomba uje pande hii kidogo uulize swali. Uweze kuuliza swali lako au utuambie we ni mtu wa imani gani?
Mi ni mtu wa imani ya Kristo. Yeah.
Okay. Yaani Kristo mpakwa mafuta.
Kabisa.
Yeah.
Unajua nini kuhusu Uislamu?
Mimi hapo ndio kidogo nimejaribu kufuata Quran, hata kama sijasoma sana, lakini nimeifuata kupitia Bible. Nikafuata nyinyi pia nikielewa Bible, but nikachanganyikiwa kidogo tu.
Wapi pana kuchanganya?
Mahali pananichanganya ni kuhusu Ibrahimu. Ibrahimu ni mtu ambao anamwabudu Mungu, Mungu ambao anayemteua watu wataabudiwa kwa jina lake. Anatokea na watoto wawili, Isaka na Ismaili. Ismaili ndio wa kwanza. So walipoanza hii safari akiwa na wale watoto, I think vile nimefuatilia Bible si Quran, siwezi tanganya. Nimepata Ibrahimu anamlalamikia Mungu. Ukiona safari yake kwanza chapter 12 Genesis ikifika 15, hiyo chapter anauliza Mungu yani mimi jina yangu tarithiwa na nani? Maanake hujanipa sana mtu wa kwangu ambao nimesaliwa ukoo wa kwangu I think. Sasa alipouliza Mungu hiyo swali Ibrahim, Mungu akamwambia toa sadaka, na wakati alipotoa ile sadaka, Mungu akamwonyesha kwenye ndoto jinsi atakavyopata yule mtoto. Na wakati alipopata yule mtoto, sasa ikawa ule mtoto ambao alipatikana baadaye after Ismaili, ambao Ibrahim mwenyewe hakuridhika na yeye hata kama alipatiwa wa kwanza na ule maid. Sasa hapa safari ilipoanza kwa wale watoto ambao walizaliwa na Ibrahimu, ndio nauliza, kwani kuna tofauti ya kuabudu Mungu? Manake Ibrahimu alikuwa akimwabudu Mungu kabla ya watoto, na alipopata watoto pia anamwabudu Mungu. Lakini alipopata watoto wawili ambao wako tofauti, wamezaliwa na wanawake wawili tofauti, ndio maana inaonekana kama dini ya Kiislamu na ya Kristo. Maana Isaka anashikilia Ukristo, naye Ismail anashikilia Islamu. Sasa mimi nashindwa, kwa nini mnasema dini yenu ndio ya kweli, ya Isaka si ya kweli?
Okay.
Yeah.
Haya. Huyo anaitwa Wambua.
Yeah.
Na Wambua kulingana na vile alivyosoma maandiko anasema Nabii Ibrahimu, kuna vitu vingi ameongea, lakini sikutaka kumkatiza katikati, ambapo unaona mimi kusoma kwangu sijaviona vitu hivyo, kwamba Nabii Ibrahim hakuridhishwa na ule mtoto wa kwanza akatafuta labda wa pili.
Yes. Yeah.
Sio hivyo.
Yeah.
Kulingana na Biblia, kile kilichofanyika ni kwamba alikuwa na mke anaitwa Sara, na Sara Mwenyezi Mungu alikuwa amemfunga tumbo asizae, alikuwa tasa kwa lugha nyingine.
Yes. Yes. Yeah.
Na baada ya kukaa takriban miaka 10 katika ile nchi ambayo alikuwa amehamia, ndipo Sara alikuja kumwambia, sasa wewe itabidi uchukue mfanyakazi, wanaita mjakazi.
Yeah.
Biblia inasema ni mjakazi, lakini ukisoma katika vitabu vya Kiislamu hakuwa mjakazi hivyo, ambaye anaitwa Hajiri. So Sara mwenyewe ndio alimpatia Ibrahimu yule mjakazi wake awe mkewe.
Yes.
Na baada ya muda akashika mimba akapata mtoto aitwaye Ismaili. Ismaili manake nimesikia kilio chako, ndivyo Biblia inasema
Kwa Kristo ama
kwa Biblia.
kwa Biblia?
Kisha nikurekebishe, tutasoma maandiko. Kisha nikurekebishe nikwambie kwamba manabii hawa Isaka na Ismaili hakuna alianzisha dini. Katika hao hakuna alianzisha dini. Wao walikuta ni manabii, kwetu ni manabii, katika Uislamu ni manabii.
Hao si manabii, hao ni watoto. Na kwetu Kristo tunawaita watoto wa mtu. Maana ni yeye mwenyewe huyu binadamu aliwapatiwa na Mungu. So hakuwapatiwa kwa ajili ya unabii, but aliwapatiwa kama watoto. Maana haijaandikwa mahali popote kwamba kwa Kristo Isaka ni nabii ama Ismail ni nabii. Haiwezekani. Kama inawezekana kwa Ukristo, kwa dini yetu sisi utuambie. Lakini kama haiwezekani kwa dini yenu, kama inawezekana ni sawa. But hatujaona.
Sawa, sawa. Ndo kuna tofauti kati ya Ukristo na Uislamu na maelezo ambayo yameelezewa kuhusu hawa watu.
Yeah.
Wewe ukisema ni watoto hujakosea, ni watoto wa Nabii Ibrahim, lakini kutokana na kuwa ni watoto, Mwenyezi Mungu akawapa na unabii kabisa.
Yes.
Napenda tutembelee vitabu kwanza. Tutaanza na, maana umekuja na Biblia.
Yeah.
Hebu tuanze na 16, kitabu cha Mwanzo 16. Unaweza kuanza moja. Basi Sarai mkewe.
Basi Sarai mkewe Abrahamu akamzalia mwana, naye
Naomba usome vizuri taratibu.
ni kitabu cha Mwanzo 16 kuanzia mwanzo wake. Basi Sarai mkewe Abrahamu akamzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Mmisri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake.
Sasa hapa tunaambiwa kwamba Sarai amemkabidhi Ibrahimu ule mjakazi wake ili awe nani?
Awa mke wake.
Awe mke wake. Baada ya kuwa mke ndo akamwingilia akapata mimba, akazaa mtoto. Huyo mtoto tunaambiwa wakati huu mjakazi ako na mimba, ama huyu mke wa Ibrahimu, mke wa pili alipokuwa na ujauzito, mke wa kwanza alianza wivu ndo akamtesa.
Yes.
Sawa, hebu endelea kidogo.
5 inasema, Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake.
Unaona sasa yeye alianza kuona kama amedunishwa kwa kuwa huyu ni mjamzito na yeye hana mimba.
Yes.
Unaona, ikaingia wivu vile tunavyojua.
Yes.
Kwa hivyo sasa anaanza kumlaumu mumewe Ibrahimu. Hii ni Biblia, sio Kurani.
Ni kweli.
Kwa hivyo yule Sara akaanza kumlaumu Ibrahimu, ubaya ulionikuta na uwe juu yako, wakati yeye mwenyewe ndiye aliyesema nakupa mjakazi wangu awe mkeo, si ni kweli?
Yes. Yeah.
Kwa hivyo sasa hapa ilibidi mpaka huyu Hajiri akimbie pale nyumbani, na alipokuwa kule jangwani anakimbia, malaika wa Mungu alimtokea akamuuliza, unaenda wapi? Unasikia?
Yes.
Tazama wewe ni mjamzito, unaambiwa rudi kwa nani? Akamwambia rudi kwa bibi yako, yani kwa Sara, uende ukawe mtiifu.
Yes.
Na tazama una mimba, utazaa mtoto na utamuita Ismaili.
Yeah.
Kisa ni kirefu hapo.
Yeah.
Sasa maana yake ni Mungu amesikia kilio chako. Kwa hivyo yule msichana alikuwa analia, anamlilia Mungu, na Mungu akasikia kilio chake akampa mtoto aitwaye Ismaili. Katika Uislamu huyo ni nabii.
Yeah.
Sawa. Isipokuwa sasa pale alikuwa na nukuu. Hebu nitusomee 15:2 hicho kitabu cha Mwanzo.
15:2 inasema, Abrahamu akasema, ewe Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Mdamaseki.
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likanena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Naona sasa pale Nabii Ibrahim tunaambiwa katika Biblia kwamba anamuuliza Mwenyezi Mungu, tazama hukunipa uzao, nani atakaye nirithi mimi? Anaona umri umeenda na anajua anatakiwa awe na mrithi. Mwenyezi Mungu hajamjalia mtoto, lakini kulikuwa na mtu aliyezaliwa pale nyumbani mwake anaitwa Eliezeri Mdameski.
Yeah.
Mwenyezi Mungu anamwambia hapana, huyo hatakurithi, bali atakayetoka wapi?
Tumboni, yani I think viunoni mwako
Viunoni. Viunoni ni wapi?
ni mke wa ukoo wake.
Viunoni. Ona kiuno wewe.
Mimi niko na kiuno pia hapa kwa mgongo.
Kiko wapi?
Ama kiuno ni nini?
Kiuno.
Kiuno ni hiki hapa ni gani? Yeah, I think.
Kwa hivyo atakayetoka viunoni mwako huyo ndiye atakayefanya nini?
Kiswahili ni ngumu. Atakaye nirithi.
Atakaye kurithi. Hapo Ismaili amezaliwa
Yeah.
15 amezaliwa. Wakati Ibrahimu anasema atakayenirithi ni huyo Eliezeri Mdameski. Ismaili alikuwa amezaliwa kweli?
Sikumbuki vizuri but
Akumbuki, kwa sababu angalia, sikiliza maneno ya Nabii Ibrahimu pale. Hebu rudia tena 15:2.
15:2.
Kama kuna mwingine mwenye swali anakaribishwa.
Abrahamu akasema, ewe Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayeimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski?
Tosha. Utanipa nini na huku nipa nini?
hakunipa uzao na
Msomaji ukisoma kuna pointi tunataka kusikiliza.
Naam.
Naomba usisitize kwenye pointi ya msingi inshallah.
Vizuri. Abrahamu akasema, ewe Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto?
Sina nini?
mtoto
Kwa hivyo hapo Ismaili hajafanywa nini?
njasaliwa.
Isaka hajafanya nini?
Njasaliwa.
Sawa, endelea.
Sina mtoto na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Kwa hivyo yule aliyekuwa amezaliwa pale kwa Ibrahimu alikuwa ni yule Eliezeri Mdameski. Lakini Mwenyezi Mungu akamfariji akamwambia, hapana, huyo Eliezeri hata kurithi, itakuwaje?
Inazidi kusema, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi,
Ukisikia neno la Bwana likamjia, yani ni wahai, analetewa neno, ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, akafunuliwa, akaambiwa huyo Eliezeri hata kurithi. Endelea.
bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Asante. Atakayetoka wapi?
Viuno vyake
Viuno vya nani?
I think Ibrahim.
Nani? Ehe. Sasa si ndio hapo nilikuwa nakuuliza viuno vyako wewe viko wapi?
Now mi ninge
Kabla tujaenda sana. Inakusudia nini kwamba atakayetoka viunoni mwako?
inamaanisha yule atakayetoka kwenye, yani mi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Kwa hivyo sio Eliezeri.
Kwa nini sio yeye? Manake
Kwa sababu Eliezeri si mzao wa Ibrahimu, isipokuwa amezaliwa tu katika nyumba ya Ibrahimu, sawa?
swali ni ule mwanamke alilala na Ibrahimu, maana Ibrahimu alipatiwa ule mwanamke na bibi yake ama mke wake.
Unaenda mbali. Tuko hivi, Ibrahimu hana mtoto hapa. Anamlalamikia Mungu ama anamwomba Mungu, anamuuliza Mungu swali. Mimi hukunipa uzao, nani atakaye nirithi mimi? Tazama, aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu, si ndio?
Sawa, huyu mtoto aliyesaliwa, ule mke wake tumeona akimpa Ibrahimu ule mke ambao ni mjakazi.
Sawa. Hapo ni 16 sasa. Tuko 15 tayari hapa. Sawa? Na nataka tuende step by step. Nabii Ibrahimu hana mtoto. Amemwomba Mungu ama anamwambia Mungu, hukunipa uzao, tazama sina mtoto, nani atakaye nirithi? Si ndio hivyo anauliza?
Yeah.
Lakini Mungu anamwambia huyo Eliezeri hata kurithi, bali atakayetoka viunoni mwako ndiye atakayekuwa nini?
Atakaye kurithi
Kwani Ismaili alitoka wapi?
kwa Ibrahimu
Viunoni au sio viunoni?
viunoni
Kwa hivyo yeye ni mojawapo katika watakaomrithi nani?
Ibrahimu.
Asante. Hebu kidogo tuhame kidogo, nakuja utauliza Qurani 37, hebu nisomee kuanzia 100 pale.
37:100 Quran 37:100.
Karibia bro, hata usalimie, hata uulize swali. Njoo. Mbona mnakaa mbali? Njoo kidogo.
Naona kwanza mna
Oh, njoo hapa. Mnakaa mbali, mwenzenu anasikia baridi. Anahisi baridi.
anasikia baridi namna gani sasa?
Hebu kwanza salimia. Unaitwa nani bro?
Naitwa Titus.
Titus, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Amina. Mkristo?
Hapana.
Muislamu?
Hapana.
Mpagani?
Hapana.
Nani?
Sasa wachana dini yangu kwanza, malizana na huyu tuingiane na wewe sasa.
Okay.
Haya.
Kuja moto huyo.
Huyo amekuja akiwa moto kama pasi.
Kuja moto.
Aha, soma.
37:100. Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim.
Hapa hapa. 99.
99. Na Ibrahimu akasema, naondoka nchi hii na kwenda Shamu, nchi alioniamrisha Mola wangu, ndiye atakayeniongoza na kunitengenezea kila kitu. Ewe Mola wangu, nipe mtoto awe miongoni mwa watenda mema. Ndipo tukampa habari njema ya kuwa atapata mtoto mpole, basi akapata, naye ndiye Nabii Ismaili.
Sasa unasikia Nabii Ibrahimu alimwomba nani?
Mungu.
Akamwambia nipe mwana ama nipe mtoto mpole. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamjalia. Alikuwa na hama, ameambiwa hama katika nchi yako, nenda huko Shamu. Anasema mimi naondoka lakini sina mtoto. Katika Biblia tumesikia akisema pia hana mtoto na anataka kujua nani mrithi wake. Sasa hapa katika Qur'an tunasikia alimwomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto. Kwa hivyo akabashiriwa kwamba atapewa mtoto aitwaye nani?
Ismaili.
Cheo chake umesikia ameitwa nani hapo? Rudia tena.
Ndipo tukampa habari njema ya kuwa atapata mtoto mpole, basi akapata, na ndiye Nabii Ismaili.
Kwa hivyo akapata. Alipomwomba mtoto Mungu mtoto, alipewa ama hakupewa?
Alipewa
Akapewa nani?
Ismaili
Na huyu Ismaili ni dokta ama tumeambiwa ni nani hapo?
nabii.
Nabii Ismaili. Kwa hivyo kulingana na maandiko haya ukijaribu kuyaleta pamoja, unaona Nabii Ibrahimu alipata mtoto wa kwanza ambaye anaitwa Ismaili. Biblia ikasema maana yake ni Mungu amesikia kilio chako. Mungu amesikia kilio chako. Na huku tunaambiwa ni mtoto mpole. Mungu akasikia dua ya nani? Nabii Ibrahimu, akampa mtoto mpole aitwaye Nabii Ismaili. Tuko sawa mpaka hapo?
Kulingana na Korani, tuko sawa kulingana na Korani, lakini kwa Biblia hatuko sawa.
Tuko sawa mpaka hapo?
Manake huyu mtoto ambaye Ismaili alipopatikana mara ya kwanza kwetu mambo ya Biblia haielezei kwamba amebeba hii Injili. Injili imebebwa na Isaka.
Injili amekuja kupewa Nabii Isa ama Yesu. Sasa huko tuko kwenye mambo ya zamani huko. Injili haijakuja, Torati haijakuja, hakuna kitabu kimeteremshwa. Hapa tu tuko na suhufi za Ibrahimu.
Kwa mfano Yesu Kristo alipokuja kufundisha Injili ambayo ndio tunaita hii Injili ya Old Testament. Unajua tunaweza ita Injili kwa sababu gani? Yote ni the same tu, inafundisha mambo ya Mungu, si ni kweli?
Haitwi Injili.
Injili ni nini?
Sikiza. Injili ni habari njema ambayo ilipewa Nabii Isa ama Yesu, inaitwa gospel kwa Kigiriki.
Habari njema.
Unasikia?
Na ilipopewa manabii ni nini?
Habari njema kwa Kiswahili. Manabii, Nabii Musa alipewa Torati.
Walipewa nini? Swali ni hiyo, umeelezea vizuri nikaelewa. Umesema habari njema.
Na nakurudia hivi. Vitabu ambavyo vimeteremshwa, 4 major books. Kwanza ni Torati kwa Nabii Musa. Sawa?
Neno kitu chema.
Sijui kama unanielewa.
Neno kitu chema kinachotokana na roho wa Mungu.
Hata mimi nikija nikwambie utapata mke kesho, si ni habari njema? Hiyo ni Injili.
Yes.
Utapata gari, ni habari njema. Nikikwambia utapata gari, ni habari njema ama ni mbaya?
But nauliza swali. Kwa hiyo sawa, si kupisha, nauliza hivi.
Wewe wanaanza ubishi. Nimekuuliza swali simple.
Kitu chochote kizuri ambao kinahusiana na Mungu ni kuna tofauti ya hiki na kile.
Mungu amegawanya.
Yes.
Musa alipewa kitabu kinaitwa Taurati. Umeelewa?
Torati maana yake sheria.
Tora, sheria.
Na Injili?
Injili imepewa Nabii Isa ama Yesu, habari njema.
Yeah. Maana yake ni nini Injili? Okay. Yeah.
Najua kwenu katika Ukristo nyinyi mnachanganya kila kitu ni Injili.
Yeah.
Kila mtu akihubiri hapa chochote kuhusu Biblia ni Injili. Mkiimba mnasema nyimbo za Injili. Yaani kila kitu kwenu ni Injili, Injili, Injili. Unanielewa? Sasa sio hivyo.
Kwa nini sisi tunasema hivyo?
Musa, Nabii Musa, amani iwe juu yake, amepewa Torati. Kuna Zaburi ya Nabii Daudi. Umeelewa?
Naelewa hizo vitu vyote.
Yesu amekuja na Injili na Mtume Muhammad amekuja na Qur'ani.
Ili uendelee na kuuliza swali. Nauliza swali kwa hiyo maneno yako. Huyu Yesu Kristo anasema ana uwezo wa kutoa chochote kilicho Tabiriwa kwa manabii ama kilichoshuka kutoka mbinguni.
Andiko tafadhali, maana Biblia iko hapa. Toa maandiko tusome, alafu ndo tusaidiana. Tutaelewana kwenye maandiko, tutaelewana. Nilikuwa nataka nikufundishe nikwambie hivi. Nabii Ismail hakuanzisha Uislamu. Nabii Isaka hajaanza Ukristo kama ulivyosema. Ndio nataka nikufundishe hapa, tuende kwenye point nyingine ya msingi. Qur'ani 2:130.
Na mbili.
Lete hii, mpatie hii, anaweza kutusaidia kutoa wapi Ismaili alianza Uislamu, wapi Isaka alianza Ukristo. Unaweza kututolea? Ama ilikuwa ni story tu?
Hiyo ya Ukristo ati alianza Isaka na huyu mwingine akaanza, hiyo sina maana, ndio nilikuja na ile point ya kusema Ibrahimu alipatia watoto wawili kama watoto.
Sikiliza Qur'ani vile nasema.
Sikusema mambo ya Injili kwa watoto.
Sikiza sasa hapa.
Qur'ani 2:130. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alafu wewe mtu aliyeficha dini usikae mbali, njoo hapa ndio uweze kuniuliza swali vizuri.
Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu?
Swali linaulizwa hapo kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu anauliza ni nani atakayejitenga na mila ya nani? Ibrahimu. Huyu anayejitenga na mila ya Ibrahimu anaichukia dini gani? Rudia.
Na ni nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu?
Ati atakayejitenga na mila ya Ibrahimu amechukia dini gani?
Kwa Biblia kuna kitu kama hiyo.
Ni tunasoma Qur'ani, Usilete Biblia hapa.
Tunasoma Qur'an.
Kwanza Biblia iko kwa pani, nimeiweka hapa.
Lakini mimi ni Mkristo.
Ni sawa na sisi ni Waislamu.
Sasa hii nitajuaje?
Ndio tunakusomea ujue.
Ama Kiswahili usikii?
Lakini nasikia but hiyo kitu nitaisikia kama kitu kama hiyo.
Mimi nakuhoji kenye kimesomwa, kwa hivyo unatakiwa ujibu kulingana na alivyosoma, sio unavyoamini wewe ama unavyotaka wewe iwe. Hebu sikiliza kidogo,
Kwa mfano, ngoja, umepewa vitabu mbili, si ndio? Ambao mmoja ndio umenipata nayo, ingine ni yako. Sasa umenipata kwa hii na wewe uko kwa hii, hii ndio ya kwako. Sasa mimi ukininisomea yako unanifundisha, sielewi.
ndio nakufundisha mimi sababu hujui. Na wewe unatakiwa unifundishe hii sababu wewe ndio ulikuja na Biblia, si ni kweli?
Maanake sielewi hii. Yeah.
Sasa nimekukabidhi, umekataa kuchukua. Unitolea andiko wapi Ismaili alianza Uislamu, wapi ulisema hivyo?
Na mimi sikukwambia kitu kama hiyo.
Hicho umesema.
Nilisemaje?
Ngoja kwanza ngoja imerekodiwa, utarewind baadaye.
Kwa tofauti wamezaliwa na wanawake wawili tofauti, ndio maana inaonekana kama dini ya Kiislamu na ya Kristo.
Sasa
Maana Isaka anashikilia Ukristo, naye Ismail anashikilia Islamu. Sawa. Mimi nisema watoto
hebu sikiliza. Ni nani atakayejitenga na mila ya nani?
Na ni nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa anayejitia nafsi yake katika upumbavu?
Ndio. Hapo imetajwa dini gani?
ya Uislamu.
Ya Uislamu. Na unasikia huyu anayechukia Uislamu ni yule aliyejitenga na mila ya nani?
Ibrahim.
Yaani mienendo ya nabii nani?
Ibrahim.
Ya Ibrahim. Hapo unaona unarudisha volume chini, lakini haina shida, utaongeza tu. Tuendelee.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Ndio.
Kumbukeni habari hii Mola wake alipomwambia, nyenyekea, akanena, nimenyenyekea kwa Mola wangu wa walimwengu wote.
Nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Endelea.
Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe.
Na Ibrahimu akahusia kina nani?
Rudia.
Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe.
Akahusia akina nani?
Wanawe
Mambo ya kufanya nini?
kuabudu.
Kwa sababu aliambiwa nyenyekea, yani silimu. Akasema nimefanya nini?
Nimenyenyekea.
Yani nimesilimu. Aslamtu. Kwa Kiarabu aslamtu, nimesilimu. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hivyo swala hilo la unyenyekevu la kusilimu akawahusia kina nani?
Wanawe
Ambao tunajua ni nani na nani mwanzo.
Isaka na Ismaili.
Asante. Tuendelee.
Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe, na Yakubu pia akawahusia wanawe.
Yakobo namjua?
Yakobo. Yeah.
Ni mjukuu wa Ibrahimu, sawa?
Yeah.
Mtoto wa Isaka.
Yeah.
Kumbe baada ya Isaka na Yakobo vile vile akahusia nani?
Wanawe
Kwa hivyo kizazi cha Nabii Ibrahimu wakawa wanahusiana katika swala la kufanya nini?
kumwabudu Mungu.
Kunyenyekea kwa nani?
Kwa Mungu.
Kujisalimisha kwa nani?
Kwa Mungu.
Yaani kuwa dini gani?
Kulingana na Korani kwa hiyo dini ya Uislamu.
Asante sana, unakuja vizuri. Pause kidogo hapo, wacha nipige rewind kidogo hapa. 18:18 Mwanzo inasemaje? Hebu nisaidie kufungua. Naomba nisaidie kufungua.
Shika hii.
18:18 Mwanzo.
Mwanzo 18:18.
Wacha hii page niiweke mahali pake.
Iweke tu hapo mahali pema. Tutanunua tu.
Aha, 18:18 inasema, akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Ndio.
Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana.
Asante sana. Eti ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari. Yaani Mwenyezi Mungu anamsifu anasema namjua Ibrahimu atawaamuru kina nani?
Wanawe
Hebu rudia tena.
Narudia tena, akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Na katika yeye mataifa yote ya dunia atafanywa nini?
atabarikiwa.
Ndio.
Kwa maana nimemjua ya
Kwa maana nimemjua ya kwamba huyu Ibrahimu ni Mwenyezi Mungu anasema, sio?
Yeah.
Nimemjua huyu Ibrahimu
kwamba ataamuru wanawe.
atafanya nini?
Ataamuru wanawe
Na kule kwenye Qur'an tumesikia kwamba akawahusia wanawe kufanya nini?
kumwabudu Mungu.
Kunyenyekea kwa nani?
Yaani kumwabudu si kunyenyekea, but
Kuna kusalimu, kusilimu yani.
kunyenyekea na kuabudu ni nini?
Kwanza unanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu ndio uweze kumwabudu.
Okay.
Kwanza ujisalimishe kwake.
Kwa hivyo kunyenyekea kuna tofauti ya kunyenyekea na kuabudu.
Kunyenyekea ni kusilimu.
Nauliza swali. Yaani hiyo kunyenyekea na kuabudu.
Kidogo kidogo kwanza hapa tuelewane. Usiweke maneno yako.
Yeah.
Qur'ani ilisema atawahusia wanawe kufanya nini?
Kuwa wanyenyekevu.
Kuwa wanyenyekevu, yani kwa lugha nyingine kuwa Waislamu.
Waislamu hiyo tu.
Hiyo ni Qur'ani hiyo.
Hii ni Korani hii.
Qur'ani iko wapi hii hapa?
Ah, sawa.
Sawa, si ni Qur'ani hiyo?
Yeah.
Sawa.
Mwanzo 12 inasema nini?
Usihame kwanza.
Ngoja, unani confuse.
Unajua mimi nakuhoji kwenye andiko, sikuconfuse.
Yeah.
Andiko tumelisoma tayari. Sasa tuko kwenye andiko lingine. Kisha angalia maandiko haya mawili na wewe utoe la kwako, sawa? Kwenye Qur'an tumesikia Nabii Ibrahimu anawahusia wanawe kufanya nini?
Kuwa wanyenyekevu.
Yaani kufuata dini gani?
Waislamu.
Yaani kuwa katika mienendo ya nabii ambaye ni Ibrahimu, ndio tunasema kuwa Muislamu, sababu yeye tunaambiwa amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, amenyenyekea. Hiyo Qur'ani 2:131 tunaambiwa alipoambiwa Ibrahimu nyenyekea, akasema nimefanya nini? Alipoambiwa nyenyekea alifanya nini?
Nyenyekea
Rudia. Huyu kaka huyu ashaanza sijui nini mbaya naye, na mwanzo alikuwa vizuri tu.
kwenda rejea
Jua alikuja hapa kukiwa na jua, sasa naona sijui baridi imemuingia.
Ah, niko sawa. Niko sawa.
Haraka haraka.
200
Ni vile Korani inanikoroka kidogo.
Sio 200, 200 gani tena?
Hii Korani ndio inanikoroka hii. Unaona Korani inanikoroka sana.
Inakukoroga kama uji.
Sana.
ni Kiswahili.
Sana.
Lugha ama kivipi?
Hata maneno yake ukilinganisha na Bible haiendani.
Si ndio tuko hapa tuna Utatuonesha wapi ndani.
Yeah.
Sasa hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Haya, soma andiko.
Haya, 130. Na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu?
Kwa hivyo hapo narudia tena, usichoke. Nani atajitenga na mila ya Ibrahim? Ukisikia mila ni mienendo na utamaduni wa mtu. Mienendo, tabia. Unasikia? Tabia za Nabii Ibrahimu, mienendo yake ni kujisalimisha ama kunyenyekea kwa nani?
Kwa Mungu.
Mungu anauliza, nani atajitenga na mienendo kama ile ya yule anaitwa baba wa imani? Ukajitenga na hiyo imani. Imani hiyo inaitwaje hapo kwa Qur'an?
Unyenyekevu ama
Ambayo kwa lugha nyingine ni Uislamu.
ni Uislamu.
Kwa hivyo tunaambiwa hapo katika aya inayofuata, hebu soma.
Naam, inazidi kusema na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa. Kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea, Akanena, nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Kwa hivyo Mola wake, yani Mwenyezi Mungu, alimwambia nini Ibrahim?
Anyenyekea kwa watu wote. Imesikia kitu kama hiyo.
Hapana.